Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Haruna Hussein, naibu katibu mkuu wa taasisi ya TWARIQA Tanzania. Nichukue fursa hii kwanza, inshallah kwa mapenzi ya Allah, kuwatakia kila laheri wa Tanzania wote katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ilivyo ada, mwaka 2026 leo tuko Ramadhani ya 14, kesho tunaenda Ramadhani ya 15. Tuna wajibu wa kuomba dua mbele za Mungu. Mungu atukubalie funga yetu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza, kama ilivyo ada, ndugu zangu Waislamu wa Tanzania wote kwa ujumla, kulingana na taratibu ambazo zipo na sio taratibu, ni mwongozo sahihi ambayo sisi kama taasisi ya TWARIQA tunaosimamia. Ya Rabbi, kesho ni Ramadhani ya 15, tunakwenda kugawa mwezi. Kama tunakwenda kugawa mwezi, kama mlivyoona katika viwanja hivi ambavyo ya Rabbi ni maeneo ya msikiti huu au makao makuu ya taasisi ya TWARIQA Tanzania, hapa kesho kutakuwa kuna tukio kubwa, hasa matukio mawili. Tukio la kwanza, inshallah kwa mapenzi ya Allah, tunakusudia kumwombea dua Mheshimiwa kipenzi cha Watanzania Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kipekee ya Rabbi kwa ushindi wake wa mwaka 2025. Lakini jambo la pili, kumwombea dua kuweza kuisimamia serikali na kufanya kazi nzuri iliyotukuka katika sekta zote ambazo amegusa. Ya Rabbi, hili tuna wajibu sisi kama viongozi wa dini, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumwombea dua. Lakini jambo la pili, tuna wajibu wa kuomba dua katika nchi yetu hii ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ni nuru ambayo inang'aa, ina nuru kweli kweli, na ukiacha nuru kung'aa, ya Rabbi, nchi ya Tanzania imegubikwa na rasilimali nyingi zenye kupendeza barani Afrika. Mojawapo ni Tanzanite ambayo inang'aa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa mapenzi ya Allah, watu wengi hutamani kuja kuvuruga amani ya Watanzania. Sasa sisi kama viongozi wa dini, kama taasisi ya TWARIQA na mimi kama mtendaji mkuu kwa wakati wa sasa, ya Rabbi, kwa mapenzi Allah lazima nilisimamie hili. Kulisimamia hili ni kuwaomba waridi wote, wanatwarika wote, Waislamu wote, kesho katika siku ya kugawa mwezi ambayo tutajumuika hapa mamia ya Waislamu katika nchi mikoa yote ya Tanzania kuweza kuomba dua katika nchi yetu izidi kuendelea kuwa na amani, hususa katika kipindi hichi cha ambacho tumeshamaliza uchaguzi. Lakini pia kesho tunakusudia kusema mambo mengi, lakini hususa ni kutengeneza amani ya nchi. Mwisho kabisa niwaombe kesho tarehe 14 kama ilivyo ada kwa mapenzi ya Allah, hapa tutaanza shughuli rasmi kuanzia majira ya saa 8 mchana. Kuanzia saa 8 mchana kutakuwepo kuna utangulizi, historia ya shehe wetu muasisi wa taasisi hii Darwesh Mtimkavu, ambaye Mungu ameshamchukua Rabi mpaka hivi sasa tunavyoongea ni mwaka alikadhalika kuendelea na kitu. Kwa hiyo baada ya kufika jioni, viongozi na mashehe wetu mbalimbali watakapokuwa wamewasili hapa, kitakachofuata ndo kama nilivyotangaza, dua ya Mheshimiwa Rais, lakini tukiacha dua na dua ya kuombea Waislamu hususan kuelekea katika kipindi hichi. Kwanza tumefunga na mtu alofunga amejikataza na mambo mengi, amejikataza na maasi, na kipindi kama hichi hata mashetani yamefungwa, hayana nguvu tena ya Rabbi. Wale wanaotoa macho mabaya katika nchi yetu ya Rabbi, inawezekana Mungu ametia kufuli, si binadamu ni kuinua mikono kumlilia yazidi kuweka kufuli zaidi. Kwa hiyo tulichokiangalia zaidi, Mungu atujibu maombi yetu hususa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale wanaomnyooshea mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa macho mabaya, na ushindi wa rais sio ushindi wake binafsi, ni ushindi wa Watanzania wote, kwa sababu kushinda kwa rais sio kashinda yeye, kwa sababu ile ni taasisi, sio taasisi yake binafsi, ni taasisi inayoongozwa na jamii, na jamii ni watu. Na kama ni taasisi inayoongozwa na jamii na jamii ni watu, lazima tuwaombe watu hawa wazidi kusimamia msingi wa amani, kwa sababu kila siku taasisi yetu ya TWARIQA Tanzania kipaumbele chake ni swala la amani, mengine yatafata.